Nyinyi mwabudu mishahara, mwabudu pesa.
Yasini wekeni kando. Kwa hivyo Yasini wekeni kando. Tayib, twende naye mpaka msikitini. Msikitini anaswaliwa, swala yenyewe ni dua. Ikimalizika swala, jeneza mbio linapelekwa, anafukiwa. Baada ya kufukiwa kwake, sunna ilivyothubutu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni, ni amri, na tumesema watu wa bid'a kaida yao ni kuacha maamrisho. Mtume kasemaje? Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, muombe, mfanyeni istighfari ndugu yenu, muombeeni tathbit, hivi sasa ataulizwa. Ni hadithi aliyoitoa Abu Daud wal Hakim wal Baihaqi wa Abdullah ibn Ahmad, na ni hadithi sahihi. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha, ndivyo alivyofanya, ndivyo alivyofanya wengi katika sahabatu Rasulillah. Lakini hawa kwa kupenda kupotoa wakasema kwenye kitabu Ruh, talabatu ilm, sikiliza sana, kwenye kitabu Ruh, Ar-Ruh ni kitabu cha Ibnul Qayyim, asema kwenye safha 17 kwenye hadithi ndefu, kisha akasema kuna kauli, na kauli hii ilikuwa ni ya sahaba aliposema thumma aqimu haula qabri qadra ma tunharu jazurun wa yuqsamu lahmuha hatta astanisa bikum wa andhura madha uraji'u bihi rusula rabbi, kisha simameni nyinyi nyuma ya kabri yangu kwa kiasi cha kuchinjwa ngamia na kugawanywa nyama yake, mpaka mimi njiliwaze na nyinyi na nitazame nitawarudisha vipi wale wajumbe wa Mungu. Wajumbe wakija wakiniuliza ni wajibu kitu gani? Kwa hivyo haya aliyosema ni Amr bin al-As, simameni kiasi cha kuchinja ngamia na kugawanya nyama yake. Maneno Amr bin al-As, sunna ilivyothubutu, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit. Sasa jamani, gawanyeni maneno bila kufuata mikao. Kugawanya maneno ni vipi? Kiasi cha kuchinja ngamia, kumtuna ngamia mpaka kugawanya nyama yake, kadirieni tutatukua masaa mangapi? Wafanya machezo watu wakatidhi kaburini tu. Kuna mambo chungu mzima yataka kufanywa. Kwa nini? Kwa kuwa yule yake ameisha, inkata amalu, ni yeye na Mola wake. Sisi kunyenyekea Mungu tu amsamehe na kumwombea. Yetu bado yako ndio kawa chataka kukimbia kwa mbio kwenda kuangalia mashughuli zetu. Wewe sasa ukadirie kiasi cha kutinda ngamia na kugawanya nyama yake, masaa mengi watu kusimama katika kaburi nini, ili wapate kuwa hiyo ndio channel ya kuingilia ya kuisoma talkini ili ipate nafasi hiyo. Lakini hebu nyinyi someni ile dua ya istighfar, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, mpaka ukizimaliza dua zote, haki ya Mungu hufikishi hata dakika 10.
Kama mlivyomsikia vile alivyosema ya kwamba baada ya Mtume kuzika aliwaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yus'alu, kwamba tumuombe istighfari na kumwombe tathbiti ya kwamba hivi sasa yuaulizwa.
Wewe useme masaa mawili.
Naam. Na hadithi aliyoitoa ya pili ni kwamba ni neno la sahaba ya Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Bahero kwa uchache wa elimu yake na akili yake kuwa ni ndogo, ameona ya kwamba huyu sahaba amemkhalifu Mtume. Ameona ya kwamba huyu sahaba amemkhalifu Mtume, kama mlivyomsikia nyinyi wenyewe. Asema kwamba hadithi sahihi ndio hii, ni istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, kwamba Amr ibn al-As amemkhalifu Mtume kwa vile alivyozungumza Bahero. Kwanza nataka niweke kitu wazi ya kwamba Bahero ameshindwa kuelewa tathbiti ya maanisha nini.
Na sina maana ya kwamba pengine amesahau kusema, hajui tathbiti ni nini. Laiti Bahero angejua tathbiti ni nini, hangeweza kumkhalifu huyu sahaba, lakini ameshindwa kuelewa tathbiti ni nini. Amesema tu wasalu lahu tathbita, mumombe tathbiti.
Wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, muombe, mfanyeni istighfari ndugu yenu, muombeeni tathbit, muombeeni tathbit, muombeeni tathbit. Hivi sasa ataulizwa.
Tathbiti ni nini shekhe? Si ueleze. Shida ya mawahabi, shida ya ukubwa ni kwamba you don't understand the words of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam widely. Hiyo ndio shida kubwa, kwamba hamufahamu maneno ya mtume kiundani. Hiyo ndio shida kubwa ya mawahabi. Kwa hivyo you are supposed to understand the words of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam widely, not wordly. Yataka umfahamu mtume kiundani maneno. Hadithi za mtume atakana uzifahamu kiundani, si kimaneno. Don't swim on the knowledge, you must dive in it. Sio ogelee tu katika elimu shekhe, yatakana uzame. Hata utuambia muombeni tathbit. Shekhe, tathbiti ni nini? Siueleze. Hujui, ndo maana ukafanya mpaka huyu ukamwelewa vibaya huyu sahaba kwamba ati amemkhalifu mtume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema wasalu lahu tathbita, kwamba mumombe tathbit. Tathbit maana yake ni kwamba tumuombe wakati atakapojiliwa na Munkar na Nakir kuuliza maswali, awe si mwenye kubabaika, awe ni mwenye kujibiza maswali. Hiyo ndio tathbit, kumwombea. Na huyu sahaba Amr ibn al-As aliyatausia kwa masahaba wenzake ya kwamba mutakapokunizika mimi, msiondoke katika kaburi yangu, muketi kiasi cha kuchinjwa ngamia, wa yuqsamu lahmuha, na kugawanywa nyama yake. Yani ilikuwa amependelea ya kwamba muketi kidogo, yani kwa muda mrefu. Lengo ni nini? Hatta astaanisa bikum wa andhura madha uraji'u bihi rusula rabbi, mpaka mimi njiliwaze na nyinyi na nitazame nitawajibisha vipi wale wajumbe wa Mungu. Munkar na Nakir watakapokunijilia nijue nitawajibu kitu gani. Hiyo ndio tathbit. Sasa amemkhalifu wapi mtume? Ni ile ile tathbit aloieleza Mtume Muhammad. Na usia huu sahaba kama huyo Amr ibn al-As aliyatausia mbele ya masahaba wenzake, na hakuna sahaba hata mmoja alompinga, na akafanyiwa mambo kama haya, isipokuwa wewe Bahero ndio hujifanya ni hodari sana kumkhalifu huyo sahaba. Na kisha kama mlivyomsikia alivyosema ya kwamba hebu ombeni zile dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, Allahumma thabbit bil qawl thabit, ati hata dakika 10 hufikishi.
Lakini hebu nyinyi someni ile dua ya istighfar, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, mpaka ukizimaliza dua zote, haki ya Mungu hufikishi hata dakika 10, haki ya Mungu hufikishi hata dakika 10, haki ya Mungu hufikishi hata dakika 10. Wewe useme masaa mawili kiasi cha
Hayo maneno wewe wayatoa wapi? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakana watu waelewe ya kwamba lam yuqayyid muddat al-istighfar, Mtume hakufunga muda wa kumwombea istighfar. Mtume hakusema muombeeni istighfar dakika 5 wala dakika 10 hizo unazozitaja, bali Mtume alisema istaghfiru li akhikum, muombeeni istighfari ndugu yenu. Mtume hakueleza muda kufunga kwamba ni muombe istighfari dakika 5 wala dakika 10, wala muda sualu lahu tathbit, wala muda kumwombea tathbit. Wama thabatat kalimatun ata biha rasulullah ba'da ad-dafn, ama hizo zilma ulotamka wewe kusema kwamba Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma thabbithu